Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ukichukulia kwamba tulipata matokeo kama ulivyosema katika mechi iliyopita, lakini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Na ukiangalia ligi hii ni ligi ya mabingwa, ndio maana imeitwa Club Champion, kwamba ni ligi ya mabingwa, hakuna mtu mrahisi yani. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja kwamba tunakutana na timu ambayo ni nzuri na iko bora zaidi, lakini tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani hapo kesho. Kitu cha msingi na kitu kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba katika mashindano haya ya klabu bingwa wote wako kambini. Kitu ambacho kinatupa nguvu sisi kama benchi la ufundi, linatupa wigo mpana kuweza kuchagua ni nani aanze kutokana na jinsi timu ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Tunafikiri tusubiri kesho tu, tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Upande wetu wachezaji tumejipanga vizuri, tunaamini tutaenda kucheza mchezo wetu wa kesho tukiwepo katika morali nzuri na nia nzuri ya kuweza kushinda mchezo. Tunaenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho leo na walimu wetu. Tunaamini watatugea mbinu nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaheshimu wapinzani, ni timu kubwa. Kwanza ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano. Pia ni timu kubwa kwa Afrika. Tunaheshimu kwa hilo, lakini tunaamini kwa mbinu tutazoingia nazo kesho kutoka kwa walimu wetu tutaenda kufanikiwa kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kuisupport timu yetu, kuja kwa kuweza kujiamini kuwa wachezaji tunaenda kuwakilisha, kwa tutaweza kuiwakilisha timu yetu vema na kuweza kupata kile tunachokipanga tuweze kukipata katika mchezo huu. Kwanza ni mshukuru mwenyekiti wetu kuweza kutoa sapoti kwa kipindi chote katika timu yetu. Pia kwa hatuangalii nini kilichowekwa na mwenyekiti au na klabu, sisi tunachoangalia ni nini kazi yetu kwa ajili ya klabu yetu, nini tunatakiwa tufanye kwa ajili ya klabu yetu ili tuweze kupata mafanikio. Kikubwa tuna wachezaji ambao experience, wachezaji wazuri ambao wachezaji wanaelewa nini wanachotaka, nini wanachotakiwa kukifanya, nini malengo ya klabu. Kwa hiyo kikubwa tunachokiangalia sisi ni malengo ya klabu tuliyojiwekea toka msimu huu kuanza, ndio tunachoenda kupambania. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni moja ya chachu kuelekea mchezo wa kesho. Tulipanga tuweze kukutana na mechi kama aina mechi kama hizi na aina hatua kama hii katika mashindano. Kwa hiyo kikubwa naamini kimorali tunakuwa vizuri zaidi. Isitoshe tunacheza nyumbani, naamini Mungu atatusaidia, tutaenda kupambana, tutaweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwa kesho.